Watu wangu, huyu mwenye mnaona hapa ni Winnie Moraa. Winnie Moraa alikuwa anafanya kazi pale Lebanon na kwa bahati mbaya akaweza kutuacha. And guys, allow me to thank everyone mwenye alikuja na conclusion. Tulijitahidi sana ndiposa mwili wa Winnie Moraa ufike Kenya na mwili wake uliweza kufika jana ya kutoka Lebanon. Guys, you are amazing. Nilisema siwezi kosa kukuja, siwezi kosa yani kuwashukuru. Tukue tu tunafanya hivyo. Mtu akiwa kwa shida, ni mtu anataka ticket, ni mtu anataka usaidizi, ni mtu anateswa. Tukue tunaungana tu pamoja, tunamsaidia haraka tuwezavyo, si ndio? Ndio Wakenya wetu at least wasikuwe wanakufia huko Gulf. Yani tukue tunajiona ni kama ni sisi. Yeah, so huyu ni Winnie Moraa, mwili wake umeweza kufika Kenya. Guys, tuombeeni Wakenya wetu wenye wako Uarabuni at least warudi Kenya vile walienda. We have to rebuke these deaths, man. Tuseme hakuna mwili mwingine utarudi Kenya. Kila mtu vile alienda na miguu yake akijipeleka atarudi hivyo hivyo. Inakuanga ni uchungu sana guys, sana sana kwa wazazi wakiona watoto wao. Imagine uko hapo airport, umeendea mtoto wako na mtoto wako umemwendea akiwa kwa casket, alafu unaona watoto wengine wa wazazi wengine huko wakisherekea, wakiimba vile wamefika Kenya wakiwa wazima. Inakuanga ni uchungu sana, ni uchungu na ni uchungu, eh? Kwa hivyo guys, tuombeeni, tuombeaneni, don't be selfish in prayers. Ukiomba tamka neno moja tu kuhusu Mkenya mwenye ako pale Iraq, kuhusu Mkenya mwenye ako pale Kuwait, ako pale Jordan, ako pale Dubai, ako pale Saudi. Kindly tukumbukane kwa maombi. Aha, naona Wakenya wanareactia hii post kama Harriet anasema Mungu tusaidia hatu kuja kukufia huku, mitego, misukumo, makojo, vifo vya ghafla, mazibao za Wayahudi, midomo za binadamu, nguvu za Illuminati. Tunakataa na kukemea kwa damu ya Yesu Kristo. We command fire in the blood of Jesus. Hmm? Haya. My condolences to the family. Rest in peace, Gaki Uwi. So sorry, rest in eternal peace. Makiwa kwa familia, makiwa kwa familia, rest in peace. Mungu tu tuhurumie, akipumzika dada, poleni sana. Rest in peace, kwa ni wapi? Jamani alifanya aje? Woi, beautiful soul, you have rested so young. Mungu tukumbuke tukikuja huku wazima turudi wazima, familia zinatuhitaji. Amen. Ni mdogo haki. My condolences to the family. Rest in peace is so sad. So young, poleni sana. More than a heartbreak. So sad aki. Such a young soul. Too early to say rest in peace, baby girl. What happened to her? May God comfort her family. Not easy to lose a young soul. Rest well, rest in peace, rest in peace, Winnie. So painful, rest in peace. So sad, may she rest in peace, rest in peace, Winnie Moraa. Guys, someone is trying to call me. Rest in peace. My heart condolences. May your soul rest in peace. So guys, tena tumalizie hapo na tuombeaneni. Tukumbuke, kumbukeni maombi ndio silaha yenu mkiwa huko Uarabuni. Kumbukeni Mungu wenu, mkikaa ndani yake na yeye atakaa ndani yenu. Atawatenganisha na mitego mliotegewa. Silaha yoyote itakayotumwa kinyume na cha maisha yenu, mkikaa ndani yenu yake, atakuwa ana, yani back to center. So guys, tuombe sana. Yeah.